Na mchizi alizidi kumuita bidada ikiwa anamwambia kwamba samahani, tunaweza tukaongea kidogo. Huyu dada bwana anaitwa Betty na huyu mwamba ambaye amesimama hapo juu anaitwa Nelly. Kwa mchizi alikuwa anamsimamisha na kumwambia kwamba samahani, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Nilikuwa naomba unisaidie pesa kidogo nikale chakula kwa sababu sasa hivi nimetoka kwenye kazi huko. Nimeambiwa nisubiri baada ya wiki moja ndio nitapewa kazi. Kwa sasa hivi sielewi kabisa. Unaweza ukanisaidia kiasi cha pesa? Basi bidada pale hakuwa mchoyo kabisa. Akaingia ndani ya ndinga kuchukua pesa kidogo akampatia. Baada ya kumpatia pesa kidogo akampatia kibunda mzee. Da, noma kweli kweli, mchizi ya kuamini kama ndo Biti amempatia hizi pesa mzee. Da, noma kweli kweli. Basi bidada akiwa anazidi kumwambia kwamba usijali, mimi haya maeneo nakujaga kila siku, hakikisha kwamba unakuja na kama una shida yoyote unakuja hapa, mimi ni muda wote nakuwa hapa. Basi pale pale bidada akampatia kabisa na kadi ambayo ina namba, hakikisha namtafuta. Basi mchizi alizidi kushukuru pale kwa kile kitendo ambacho bidada amemfanyia. Bidada aliingia kwenye ndani ya gari ambayo ni Beti, kisha mbele. Basi mchizi alipofika mahomu alikuwa anazidi kumfikiria sana yule dada ambaye amempatia zile pesa, alikuwa haelewi muda huo. Basi pale pale akachukua simu kamtwangia simu yule bidada. Da, noma kweli kweli. Tunakuja upande wa pili huku tunamuona Beti ambaye basi Beti alipokea pale simu akiwa anazidi kumwambia vipi, naongea na nani? Basi pale pale mchizi akajitambulisha kwamba mimi ni Nelly yule ambaye umenipatia pesa jana. Da, noma kweli kweli. Mchizi alizidi kujieleza kweli kweli. Basi bidada pale alifurahi sana kuwa amemtafuta. Basi walizidi kubonga mambo mengi mno, akiwa anazidi kumwambia kwamba hakikisha basi jioni tunaonana kwa sababu nina kitu muhimu sana cha kuongea na wewe. Basi walizidi kupiga stori za hapa na pale, huwezi kuamini mzee. Basi mchizi alimwambia kwamba usijali wewe, kesho mimi nitakuwa hapo mapema. Kwa hiyo wewe ni wewe tu utaniambia tukatania wapi. Basi dada alimwambia kwamba haina shuba, tutawasiliana. Basi poa. Mchizi pale pale alifurahi kuambia kwamba wakutane tena na Beti. Akaita wahuni wake, kumbe walikuwa pale pale mzee. Da, noma kweli kweli. Hawa ndio wahuni wake ambao ni marafiki zake kiujumla, wanaishi kama masela. Basi wakasema tuende zetu, waende kwenye mishe. Da, noma kweli kweli. Tukirudi upande wa pili huku tunaona bodaboda nyingi mzee kama tano hivi zinakuja kwa mwendo kasi. Kumbe ndio yule mwamba ambayo amekuja na marafiki zake huko ambao wameambiwa wakutane na Beti. Basi walifika sehemu fulani wakasimama. Beti kuona zile pikipiki zote akashangaa. Hii hawa watu wote na mshikaji ambaye ni Nelly vipi? Nelly pale pale akatokea akasema nisaidie kiasi cha pesa niwapatie bodaboda kidogo. Basi pale pale Beti kaingia ndani ya gari na kuchukua baadhi ya pesa akampatia. Basi pale pale Nelly akaanza kugawa kwa kila mmoja mmoja ambao amewaleta kwenye pikipiki na marafiki zake, akaanza kuwapa pesa. Da, noma kweli kweli. Kila mtu alimpatia chake, kisha bodaboda hawakuchelewa bwana, wakachukua pesa zao kisha wakachora V hafu mbele. Do, noma kweli kweli. Mchizi sasa hivi anaishi maisha ambayo yani ni ya furaha kweli kweli, sio kama mwanzo. Kisha bodaboda akajikataa. Du, noma kweli. Walifika sehemu walioambiwa. Basi pale pale Masera akazidi kusema umepoa, umepoa tajiri. Da, noma kweli kweli, akazidi kumsifia Beti. Basi pale pale mchizi ambaye ni Nelly alizidi kumwambia kwamba hawa ni marafiki zangu ambao tunaishi wote. Kwa hiyo nimeona kabisa kwa kile kitendo ambacho mniambia tukutane, nikaona nije nikutambulishe kwa marafiki zangu, hawa ndio naishi nao, tuna furaha kweli kweli. Basi wachizi wakaingia pembeni ili wazidi kuongea. Basi Beti alikuwa hana chochote cha kujibu, yeye alimwambia usijali, kama hao ni marafiki zako hamna shida, tunaweza tukafanya kile ambacho nimekuitia. Ambia oh, ila samahani kama nitakuwa nimekukwaza, kwa sababu hawa ni masela wangu, marafiki zangu, ni kama ndugu, yani tunaishi nyumbani wote kabisa kama familia. Da, noma kweli kweli. Beti alisema kwamba ni vizuri kuishi kwenye upendo. Da, noma kweli. Basi pale pale mchizi akamwambia kwamba waingie ndani ya gari watoke kidogo. Da, walishangilia kweli kweli huku akiwa na furaha, wakaingia ndani ya ndinga. Unaambia huu Beti ambayo ni Beti ana pesa mingi kweli kweli. We imagine amechukua watu zaidi ya 4 na Anele watano anawapeleka wale bata mzee. Du, noma kweli. Akaingia ndani ya dinga, watoke tu wakapiki wakapata 1 2 3. Basi baada ya hapo ndinga mbele. Tukirudi upande wa pili huku wakatoka, kumbe walienda supermarket bwana. Akawaambia kila mtu achukue kitu anachokihitaji, chochote anachokipenda achukue.
Yeah. This feeling is free. Bad energy come on. Happiness I feel, yeah. Happiness is all I want. I know they like is stress. We know the door for yeah.
Yaani unaambiwa kila mtu amebeba kila kitu anachokiweza, mwingine kabeba mkono huku, mwingine huku, da, wamechukua kila kitu mzee. Na Beti ameambiwa kwamba kila mtu abebe kile anachokipenda, na ni kweli kila mchizi anatamba kila kitu anachokitaka anachukua. Du, ubiti bwana ana roho ya kipekee kweli. Basi walichukua baadhi ya vitu wakaenda pale wakalipia, kisha wakaondoka. Da, kila mtu amebebelea kitu ambacho amekipenda na amekichukua. Basi walitoka wakiwa na furaha kweli kweli, huwezi kuamini, huwezi kudhani ni familia moja. Hayo yote Beti anayafanya kwa ajili ya Neli. Anaonekana kwamba Mwamba anampenda sana kweli kweli. Yote anayefanya Beti ni upendo tu kwa Mwamba. Na Mwamba haelewi kwamba kama anapendwa mzee, na bado hajaambiwa kwamba anapendwa. Yeye tu anazidi kuchukua pesa, mazawadi mengi kweli kweli. Basi mchizi aliongea na Beti akamwambia kwamba samahani kama nimekukwaza. Basi Beti akasema kwamba mimi nimefurahi kwa hili. Basi siku nyingine ilipita, mchizi alikuwa wapo mahomu kama kawaida, sio naishi wote hapa maskani. Basi mchizi akamuita kumwambia kwamba oh, mwanangu, da, yule demu mwanangu umenifurahisha sana mwanangu ile siku. Yaani tunatoka tunaenda sehemu ambayo tangu nizaliwe sijawahi kwenda. Mwambia usijali, kuna watu sasa hivi wana pesa kweli kweli. Yule mwamba alimwambia ambaye ni rafiki yake, hebu jaribu kufikiria, mtu anakufanyia hayo mambo yote mazuri mpaka na sisi tunachukuliwa tunaenda kuchukua kile kitu tunachokitaka. Hapa kuna kitu. Yule demu anakupenda sana, sema wewe hujui tu. Basi mchizi akaona kama vile anamzingua, akitaka kuondoka. Mchizi akamuita, wewe ondoka tu, ila nakuchana kabisa. Yule mwamba yule demu anakupenda. Basi mchizi akafanyia kazi yale maneno ya rafiki yake, akaamua mtingie timu kabisa, aende kwake kwa Beti. Basi alipofika pale maskani akamwambia vipi? Mbia, oh, niko poa kabisa. Vipi, nilikuwa na shida na Beti hapo, kama anaweza kuwepo naweza kaniitia. Basi pale pale alikuwa anazidi kumwelekeza kwamba amemfuata Beti ambaye anaitwa Beti ambaye anaishi hapa. Basi pale mlinzi ambaye mchizi alikuwa anazidi kumwambia kwamba hapa hakuna mtu ambaye anaitwa Beti, labda utakuwa umekosea namba. Oh, mchizi alizidi kumwambia kwamba mimi nilitumia location kwamba Beti anaishi hapa. Kumwambia oh, ajaribu kuangalia nyumba nyingine ila sio hapa. Hapa hamna mtu ambaye anaitwa Beti kabisa. Labda amekwambia jina lingine ila sisi hakuna mtu ambaye anaitwa Beti. Basi walizidi kuongea hapa na pale, mchizi alikuwa haelewi kabisa kwa sababu ametumia location kwamba hapa ndo maskani ambapo anaishi Beti. Da, mchizi hakuelewa kabisa. Akiwa anazidi kwenda njiani huko anaongea mwenyewe. Akiwa anazidi kwamba kujiongesha mwenyewe kabisa.